Viingilio kwenye mchezo huu tangu siku ya jana tayari wenzetu Ncard walishaweka kwenye mfumo viingilio vyote, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao jana bila mkutano wote wa waandishi wa habari kutangaziwa na mtu yeyote zaidi ya hamasa yetu ya kwenye magrupu ya WhatsApp, tayari wanayanga wamehamasika na wameanza kununua tiketi. Kwa hiyo niwashukuru sana wale ambao wamenunua tiketi siku ya jana, lakini leo kupitia mkutano wa waandishi wa habari niwatangazie sasa viingilio vya mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Jukwaa la VIP A ni shilingi 30,000, jukwaa la VIP B ni shilingi 20,000, jukwaa la VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa heshima kubwa naomba nirudie sehemu hii ya viingilio kwa haraka haraka kwa wale ambao hawakusikia vizuri. Jukwaa la VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans, naweza kutumia maneno mengi kweli kweli, naweza kutumia kila aina ya sanaa ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kuhakikisha nafikisha ujumbe huu kwenu nyie mkafahamu umuhimu mkubwa wa mchezo huu. Lakini ukweli ambao utaendelea kubakia, na huu ndio nawaomba sana wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu, wakereketwa wenzangu wa klabu hii kubwa ya Young Africans, huu ukweli ambao uko mbele yetu ndio ukweli ambao unatakiwa utupe hamasa kubwa na uwe motivation yetu namba moja kuliko vitu vyote ambavyo tutavifanya. Tunaweza kupita mtaani tukapiga ngoma, tunaweza kupiga matarumbeta, tunaweza kuingia nyumba kwa nyumba kuhamasishana watu kununua tiketi kuja uwanjani, lakini ukweli ambao hatuwezi kuuepuka sisi kama wanayanga, ambao ukweli huo unatuonyesha kwa picha inayoumiza situation yetu ya Champions League msimu huu, ni pale ambako tunakwenda kuitazama kundi letu. Haipendezi na haivutii, lakini ndiyo ukweli ambao unatukabili kama wanayanga. Kwenye kundi letu tuna pointi moja tu ambayo tumeipata kwenye michezo mitatu. Tuna pointi moja. Na ukweli huo hauishii hapo. Kwenye kundi letu tunashika nafasi ya mwisho na hiyo pointi yetu moja. Huu ndio ukweli mchungu ambao unapaswa kuwa hamasa namba moja kwa kila mwanayanga anapoufikiria mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nasema ukweli mchungu kwa sababu hauhitaji propaganda, hauhitaji siasa. Ni ukweli ambao uko mbele yetu na inabidi tuukabili kama wanayanga. Hatukuanza vizuri michuano hii ya CAF Champions League. Tumefika mechi ya 4 leo hii tunazungumza hapa dhidi ya TP Mazembe, tunayo pointi moja. Mimi nasema na ninaamini kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, pengine leo tusingekuwa tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa na tumaini la kufuzu kwenye kundi letu. Kama si upendo wake Mwenyezi Mungu. Na hii wanayanga tuielewe, si watu wote duniani Mwenyezi Mungu huwa anawapaga nafasi ya pili kwenye maisha yao. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa second chance ya kujiuliza na kufanya vizuri. Si kila mtu anapata baraka hiyo. Si kila mtu kwenye maisha anajaliwa nafasi ya pili kwenye jitihada zake. Sisi kama taasisi hatukuanza vizuri Champions League. Tuko leo tunakwenda mchezo wa 4, tuna pointi moja na ni wa mwisho kwenye kundi letu.